Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'du. Watazamaji, karibuni tena katika kipindi cha Nuru ya Uislamu, na nadhani niliwahi kuelezea kwamba kipindi hiki ni kipindi ambacho tunapokea wageni ambao walikuwa katika Ukristo, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa imani na akawapa nuru ya Uislamu. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, inna dina inda Allahi alislam, dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitambua katika mtizamo wake ni dini ya Kiislamu. Kwa hivyo leo ningependa nimpe nafasi ya mgeni wetu ajielezee kidogo, ajiintroduce kwa dakika kidogo, kisha tumuulize maswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina najulikana kama Khalifa. Nimekuwa kwa dini ya Ukristo, nimezaliwa huko, dini ambayo inajiita Jehovah's Witnesses. Miaka mingi sana mimi nimelelewa huko. Mama anatoka huko, most family members wangu wako huko, na hapo ndio mimi nimelelewa, lakini baada ya muda fulani nikapoteza ile interest yangu ya Ukristo ikaanza kuwa inapotea. Ile interest yangu ya Biblia ikawa kidogo inaanza kupotea, na sasa mimi nikaamua kukaa hivyo bila, siendi kanisani, sifuati Biblia. Nikaamua mimi nitakaa hivyo mpaka wakati Uislamu ilikuja ikanifikia. Na mimi mbeleni nilikuwa kwanza sina ile interest ya Uislamu, nilikuwa kidogo Uislamu hainifurahishi kabisa, wala haikuwa hata katika mafikira yangu kwamba Uislamu inaweza kuwa ni dini ambayo mimi naweza nikafuata kabisa. Haikuwa katika mafikira yangu kabisa. Nilikuwa nadhani pengine kuna katika hizi dini za Kikristo pengine dini ya kweli iko pale katikati, lakini Uislamu ilikuwa akilini haingii kabisa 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 kabisa. Naam.
Mashallah, Sheikh Khalifa, karibu. Naona mashallah, naona umependeza zaidi kwa tufijia katika kilemba, yani tayari mashallah inaonekana imani imekita, alhamdulillah. Na yote hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ningependa kuulize maswali kwanza, yani pengine kuna jambo, yani tukio moja ambalo liliwahi kutokea ndio likakufanya kwamba hili kweli ukaamua sasa kuingia katika Uislamu au kuanza tena kuchunguza katika Uislamu. Ima tukio hilo lilikufanya ndio ukachunguza au tukio hilo lilikufanya wewe ndio ukawa Muislamu.
Naam, jani yangu ya Uislamu kwanza nilikuwa napenda kufanya research sana kuhusu dini na niliamua kutafuta Quran ambayo ni ya lugha ya Kiingereza na nikaanza kuisoma sababu nilikuwa sina knowledge yote ya Quran. Nikaanza kuisoma pole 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 na vile ambavyo Quran kwanza inajieleza, kwanza introduction yenyewe ya Quran, yani kukata Uislamu inakuwa ni ngumu sana. Ukishaanza sura Al-Fatiha ukaingia sura Al-Baqara, jinsi ambavyo Allah anasema hichi ni kitabu ambacho hakina shaka kabisa. Sasa kwanza hiyo mimi ilinishtua sana introduction. Hichi kitabu kwanza kinaeleza kwamba hakina shaka. Sasa hakina shaka kivipi wakati ambapo kuna a lot of misconception about religion? Sasa nikaanza kusoma pole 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 kuhusu mitume, kuhusu mambo mengi katika Quran, na nitasema breaking point yangu ilikuwa ni aya ambayo nilipata katika Quran na niseme ilinishtua ama ilikuwa iligonga ile kabisa, aya ambayo Allah anasema waman yabtagi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Katika aya hii Allah anaeleza kwamba na mtu yoyote atakayefuata dini ambayo si Uislamu, Haitakubaliwa kutoka kwake, naye katika ahera atakuwa ni miongoni mwa waliopata hasara. Nilipofika katika hii aya kwanza nilipause, nilisimama kwanza, kwa sababu hata katika Biblia hakuna mahali mimi nilikuwa nimetajiwa kwamba dini ambayo inakubaliwa ni Ukristo. Sasa hapa dini inatajwa tena kwa jina Islam. Ni katika aya nyingine Allah anasema inna din indallahi Islam, hakika dini mbele ya Allah ni Uislamu. Hizo zilikuwa ni kwangu ni turning point, manake hapa dini inatajwa kwa jina, lakini kule kwa Ukristo hautaambiwa dini ni Katoliki ama dini ni Usabato ama dini ni Anglikana, hautatajiwa kitu kama hiyo, utaambiwa fuata tu Kristo. Na nasema hiyo ndio ilikuwa breaking point kwangu, na nikaamua hapa lazima ni make decision ya kuingia katika Uislamu. Hapa hakuna maswali, hapa hakuna shaka, hapa dini ya kweli, dini ya Uislamu.
Ah, mashallah, Allahu akbar. Kwa hivyo hii imejifundisha kwanza kwamba yoyote atakayesoma Qur'an bila kuwa bias, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuongoza katika dini ya kweli. Kwa hivyo wewe ambao hujajaliwa kusoma Qur'an, wewe ambayo bado unaenda kanisani, unamsikiza pasta, hufungui hata kitabu, wewe pasta anafungua zile kota anazozitaka kama ni za sadaka, kisha unatoa. Wewe bado hujafungua katika Qur'ani, basi uko katika hasara. Angalia ndugu yetu Khalifa amesema amefungua Qur'an akisoma, na yeye alikuwa hata hajaamua, hajaingia katika akili yake kwamba pengine atakuja kuwa Muislamu. Kwa hivyo wewe ambao hujajaliwa kusoma Uislamu, hata sasa hivi mashallah kupata Qur'ani rahisi, download Quran English utaipata katika Play Store, jisomee tu wewe mwenyewe, wewe mwenyewe tu. Sasa usi lazima utafute Muislamu pengine akwambia akupe Biblia, amina akupe Qur'ani, kwa sababu Qur'ani yetu mmoja. Kwa hivyo usipate tabu, pengine unaweza sema unaweza kufungua Qur'ani pengine ya Muislamu mwingine huyo. A Qur'ani yetu ni ile ile moja. Wewe tu download Quran translation to English, itakuja katika Play Store, anza kuisoma. Sawa, anza kuisoma, usiwe baya, uone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miujiza yake katika hii Qur'an. Na swali lingine ningependa kumuuliza, je, hebu weza kuresonate kidogo kwamba ile kwanza ile imani uliokuwa nayo ya Jehovah Witness, ambao vitu ambavyo alikuwa mwenyewe aviona hizi havi make sense, maadamu tu nimeona wazee wanafanya, lakini mimi tu nafanya. Kwa hivyo hebu jaribu kutambulia baadhi ya vitu tu, alafu ili watu wajue kwamba mtu atumie logic, ajue kwamba hata hii si dini. Alafu sasa ufanye comparison kwa na Uislamu, uone vile Uislamu everything is logic, everything is logic. Kwa sababu ukiangalia kama mfano, nikitoa mfano, ukisema Qur'ani, ukiangalia katika Biblia utaona aya nyingine Yesu asema mimi mtu, katika aya nyingine Paulo akwambia Yesu Mungu. Sasa ona hii make logic, haiwezi kuwa huyu ni mtu at the same time ni Mungu. Lazima achague upande mmoja, ima Yesu awe ni Mungu, tujue ni Mungu, au Yesu awe ni mwanadamu. Mara huku utambua Yesu Mungu, at the same Biblia hiyo huku utambua mwanadamu, huku Yesu ajiita mimi mtume, huku yaitwa yeye Mungu. Sasa hizi vitu haziko logic, hii si logic. Ukisoma katika Quran logic, Mwenyezi Mungu ni mmoja mmoja, khalas. Ukienda kwa Mtume Muhammad, Mtume Muhammad ni prophet, hakuna zaidi ya prophet, ni prophet, khalas, shamaliza. Lakini huwezi kupata huku Prophet Muhammad ajiita yeye mara Mungu, mara huku Prophet Muhammad ni prophet, Mungu ni Mungu, khalas. Kwa hivyo ningependa kidogo atupe mbili tatu katika Jehovah Witness, kidogo atufungulie katika, kisha alafu afanye comparison na Uislamu.
Naam, na kuna mambo mengi katika Ukristo ama katika dini ya Jehovah Witness ambayo kwangu yalikuwa yani hayaingii akilini kabisa. Kama pale katika dini yao kuna process ambayo wanaita shunning, yani kwamba mimi nimefanya dhambi yoyote ile, pengine nimepatikana nikinywa pombe ama nimejulikana nimefanya zinaa ama dhambi yote ile. Sasa wale wanasema kwamba kuna wale church elders ambao unafaa kuja kwao na ukakiri madhambi yako kwao. Kwangu hii ilikuwa kidogo hai make any sense, kwa sababu aliyeniumba mimi ndiye ambaye nimemfanyia, nikifanya dhambi kama hizo, madhambi makubwa, madhambi mazito, yeye ndiye anatakikana niende kwake nikamwombe msamaha, si kuja kwa binadamu nikakiri madhambi yangu. Hiyo kwangu ilikuwa naona Haingii akilini. Na nikirudi pia katika Biblia, kuna mambo mengi ambayo kwangu yalikuwa nikisoma hiyo kitabu naona akili inakataa kabisa kabisa, mambo mengi kabisa, lakini nitagusa moja tu kwa leo. Katika Biblia walikuwa wanatuambia ama wameandika, wanasema Mungu alipomaliza kuumba dunia, ameumba kila kitu, basi alipumzika siku ya sita. Kwangu hiyo nilikuwa naona haingii akilini kwa sababu anayeabudiwa hana weaknesses yoyote ile. Sasa kupumzika ni ya binadamu na wanyama. Sasa hapo anakwambia alipomaliza kuumba mbingu na dunia alipumzika. Sasa hiyo nikawa najiuliza maswali mengi sana, anapumzika kivipi hali ya kuwa yeye hana any weakness hata moja? Na hiyo ilikuwa inafanya niulize maswali mengi sana kuhusu hii kitabu. Anatuambia kwamba imeandikwa na watu wakiongozwa na Roho Mtakatifu, lakini iko na some question marks nyingi sana. Hiyo ni baadhi tu ya point tu moja. Point nikianza kuziguza ni nyingi zaidi pale ndani. Naam.
Na hiyo point aliyoizungumza ya hiyo point aliyoizungumza kwamba iliyomtia shaka kwamba hii dini ya Ukristo si dini tena, maandiko yao katika Biblia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijibu hiyo katika Qur'an. Ukifungua katika sura Dhariyat, ukiangalia katika sura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walaqad khalaqna as-samawati wal ardi wama bainahuma fi sittati ayyam wama massana min lughub. Mwenyezi Mungu asema aliumba mbingu na ardhi, sawa, na vilivyomo kati yake kwa siku sita na haikumgusa yeye machovu yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu confusion hii ambayo imetiwa katika Biblia. Hii ni kuonesha Mwenyezi Mungu anajitakasa katika Qur'an. Biblia imebakia kuwa hivyo hivyo na itasomwa kila siku hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu ambaye anaandika, inayodaiwa ni Mwenyezi Mungu aliandika maneno yale katika Biblia. Hii ni ishara kwamba kile kitabu kina doubt. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kusafisha hiyo vumbi katika nini? Katika Qur'an, akisema kwamba Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi kwa siku sita na haikumgusa aina yoyote ya uchovu, kwa sababu ikimgusa uchovu huu si Mungu, wallahi huu si Mungu, kwa sababu Mungu ni hana mfano wa kuchoka wala hana mfano wa upungufu. Kwa hivyo wale ambao bado mambo haya hawafikirii wala haingii katika akili yao, basi wajipe muda wa kufikiria, wajiweke chemba katika rumu, wafikiri kwamba hii dini mimi itanipeleka wapi. Tusiangalie wazee tusema, babu yangu ni Mkatoliki, babu yangu ni Yehova, mamangu si shekhe. Angalia dini iko wapi, kwa sababu ukisoma katika Biblia yasema dhambi ya baba haibebi mwana wala dhambi ya mama haibebi mwana. Kila mmoja atabeba dhambi yake. Kwa hivyo angalia nafsi yako vipi utapata true salvation. Hii ndio pengine swali la mwisho ningependa nimuulize kwa sababu ya time, ama swali mawili ama moja. Ukiangalia kwanza, je, pengine kwanza vipi yani Uislamu umebadilisha maisha yako? Sawa, vipi Uislamu umebadilisha maisha yako?
Naam, Uislamu umebadilisha maisha yangu kwa njia nyingi, kwa sababu dini ya Uislamu kwanza ni dini ambayo iko na sheria. Ni lazima binadamu awe na sheria. Binadamu hafai kuishi kama mnyama. Kuna sheria za kila kitu. Na nilipoingia kwa dini ya Uislamu nikapata hii dini ni nzuri kwa sababu kuna sheria za kila kitu. Kuna vile natakikana kuvaa, kuna mahali sifai kuenda, kuna mahali sifai kupatikana, kuna vitu sifai kushika, kuna chakula sifai kula, kuna vinywaji sifai kunywa. Lakini unapokuwa katika Ukristo hakuna hizo condition. Wewe kaa tu, ukitaka kwenda klabu, ukitaka wanakuambia kwamba Mungu haangalii dini. Unaona? Mungu hataangalia dini, haina maana yote dini, Mungu haangalii dini. Lakini dini ni Lazima, kwa sababu ni system, ni mfumo ambao lazima unakuongoza, ni katiba ambayo lazima inakuongoza kwamba hii usifanye, hii fanya. Sasa Uislamu imenibadilisha kwa njia kubwa sana, kwa sababu kuna mambo ambayo nilikuwa nayafanya mbeleni, sasa hizi siwezi nikayafanya. Kwa nini? Kwa sababu hapa kuna mwongozo, hapa kuna kitabu kinaitwa Quran ambacho kinanipangia kila kitu, kinanipangia ratiba yangu ya kila kitu. Sasa niko na sheria ambazo naweza nikafuata, na mbeleni nilikuwa sina sheria yote, kaa tu kama mnyama. Lakini Islamu ime make a lot of changes katika maisha yangu.
Oh, mashallah. Mashallah. Kwa hivyo Uislamu ni dini ya sheria na hii ndio vile vile inamtenga Uislamu na dini nyingine yoyote. Kwa sababu Uislamu ni watu ambao wanafuata sheria katika Qur'an. Na ukimwona mtu Muislamu anakwenda against na Uislamu, ujue huyo ni Muislamu lakini hafuati Uislamu. Sawa, ni maswali ya mwisho ambayo ni swali moja lakini nitaliweka katika sehemu mbili. Kwanza, unaweza kutuelezea vipi familia yako, yani ili react vipi baada ya wewe kuwa Muislamu na uliweza vipi ku overcome, kisha utawahusia vipi wale watu ambao bado Uislamu haujaingia katika vifua vao au bado hawajaona kwamba Uislamu ndio dini ya kweli. Kwa hivyo maswali haya ndio tutamalizia katika kipindi chetu.
Naam, familia haikuwa rahisi, na naweza sema hasa upande wa mama, sababu wale wameshika ile Ukristo kabisa. Sasa wale kusikia kwamba mimi nimeingia katika Uislamu, kwanza mama alileta shida sana shida, mbona umeacha Ukristo, mbona umeacha dini ya Jehovah Witness na hii ndio dini ya kweli. Lakini kwangu ilikuwa rahisi kwa sababu alipouliza pia mimi nilikuwa tuliulizana maswali kadha wa kadha kwamba unasema hii ndio dini yenu, ndio dini ya kweli, lakini ushahidi uko wapi? Ushahidi uko wapi kwamba dini ya Jehovah Witness ndio dini ya kweli? Ushahidi uko wapi kwamba dini ya Ukristo ndio dini ya kweli? Na pia the rest of the family members walikuwa kidogo hawajafurahia, lakini baadaye wakaona huyu ni kama ashazama kwa Uislamu, huyu harudi tena, huyu ashaingia katika Uislamu kabisa. Na message yangu kwa mtu ambaye kidogo anapata challenge, anashindwa kuacha Ukristo, message yangu ni hii: kaa chini, fanya research. Alhamdulillah, saizi kuna internet, si kama miaka za nyuma kidogo. Saizi unaweza ingia kwa internet, unaweza download